Kibaya ni kile ambacho unafika mahali unaambiwa maneno ambayo sio. Kwa mfano unaweza kuambiwa mchawi, unaweza kuwa
Freemason ama kipindi hicho ikuwepo.
Ndio vilikuja navyo pia hivyo wakati wake, unaambiwa Freemason, unawezekanaje mtumishi wa Mungu anafanikiwa hivi?
Naam. Naam. Yeah.
Lazima iko hivi, lazima. Lakini ukiangalia Biblia inaposema, Mungu anaposema mbingu na yani okay, mali na vyote vijazavyo dunia ni fedha na mali na vyote.
Mtazamaji, leo ni tarehe 31 mwezi Disemba na mwaka 2024, siku ya mwisho kabisa wakati huu ambapo tunakwenda kuhitimisha mwaka 2024 na kuanza mwaka 2025. Leo bahati iliyoje, tuko Arusha na The Bantu kwa mara ya mwisho kwa mwaka 2024 basi inafanyika hapa katika mji wa Arusha, na tumebahatika kumtembelea nyumbani kwake Nabii Mkuu GeorDavie wa kanisa la Ngurumo ya Upako. Yako mengi ya kuzungumza naye, lakini kubwa zaidi pia ni kuangazia kidogo maisha yake yalivyokuwa katika utumishi, lakini kadhalika pia kuutizama mwaka 2025 vile ambavyo utakuwa, lakini kadhalika mwaka 2024 jinsi ambavyo ulikuwa. Mimi naitwa Kevin Lamek, kwa niaba ya wenzangu wote ambao tuko nao hapa katika jiji la Arusha, basi nikualike ili uweze kufuatana nami katika mazungumzo haya ambayo nafanya na Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kuangazia hicho ambacho nimekwisha kukufahamisha.
The Bantu, The Bantu.
Kwanza nakusalimu sana baba. Shikamoo.
Nashukuru sana, marhaba.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Nimefurahi kutembelea.
Asante sana.
Naam.
Karibuni.
Tunakwenda kufunga mwaka.
Yes.
Na kidogo inawezekana kuna Watanzania ambao hawakufahamu vizuri na wanatamani kujifunza kidogo kutokana na historia yako.
Ndio.
Na tamani kidogo kutupitishe zaidi ya miaka 45 sasa kwenye huduma ya kiroho.
Ndio.
Ilikuwaje, ilianzaje, anzaje mpaka leo tunakuona hivi ambavyo upo leo?
Ni mambo mengi.
Naam.
Safari ni ndefu. Unajua safari kama hii ya miaka yote hiyo ni umri wa mtu kati yenu wengine hamjafikisha.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo unaweza kuona hapo tu ulipo mangapi ulioyapitia.
Naam.
Alafu sasa mimi nimefika hapa nilipo, kwa hiyo kuna milima na mabonde, mambo ni mengi. Lakini ninachomshukuru Mungu katika haya yote najifunza, nimejifunza sana na nimeweza kupigania fumbo la maisha yangu. Moja ya mithali yangu inasema maisha ni fumbo, kila mtu afumbue lake.
Naam.
Kwa hiyo Mungu anachokupa kwenye maisha ni puzzle, fumbo.
Naam, naam.
Alafu wewe unatakiwa kufanyia kazi lile fumbo, ulifumbue kama ile picha ile iliyowekwa kwenye lile fumbo mpaka itokee, ndio mafanikio yako sasa hayo.
Timie. Naam. Naam. Fumbo lenyewe ndio ile tunaita talanta ama ni kipaji?
Ya, sasa ndio utaanza kudiscover, kila mtu afumbue lake.
Naam.
Kwa hiyo inawezekana kuna kitu kiko ndani yako ambacho kimejificha na unaweza usiwe na uhakika ni kipi, ni kipi. Kwa hiyo unakuta unavozidi kwenda unazidi kugundua kwamba kumbe mimi njia yangu ni hii.
Naam, naam.
Na ukimwiga mtu mwingine unapotea. Unaweza kumwiga mtu mwingine kwa sababu amefanikiwa, au labda GeorDavie amekuwa prophet akafanikiwa, na mimi nataka niwe prophet.
Naam, naam. Naam.
Sasa obvious njia yako huenda sio hiyo, utapotea.
Ile. Naam.
Kwa hiyo ndio safari yangu imekuwa namna hiyo.
Ni nada kumuuliza mtoto mdogo siku hizi kwamba anatamani kuja kuwa nani, akwambia labda kuwa nabii, kuwa mchungaji na kadhalika.
Yes.
Ni wachache sana huwa wanasema.
Yes. Yes.
Na tamani kujua kwako, lilikuwa ni fumbo kama ulivyozungumza tokea mtoto kabisa, ama maisha tu ndio ambayo alikupeleka hivi ambavyo ukaja kuwa baadaye?
Yeah. No, I think mimi nyota yangu ilianza kuonekana nikiwa mtoto, kwa sababu wakati niko mtoto mdogo, historia ya wazazi wangu wananieleza kwamba niliweza kuwa natabiri vitu wakati niko mtoto wa miaka 5.
Naam.
Sasa mtoto wa miaka 5 unapotabiri vitu obvious vinatokea pale, ndio unaona kabisa kwamba hii njia ndio njia yako.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo nadhani nyota ilianza kuonekana tangu mdogo, yeah.
Tokea mdogo. Naam.
Yes.
Nini ambacho nafikiri ulikipata kwa wazazi ambacho kimekutengeneza kuwa hivi ambavyo umekuwa nabii mkuu?
Obviously ni wazazi wangu walikuwa wanapenda sana mambo ya dini.
Okay.
Walikuwa wanapenda sana mambo ya dini, kwa hiyo kile kitendo cha kukua kanisani muda wote, kwenye dini kanisani muda wote, nacho kimetengeneza, kimeshape barabara yangu kufika hapa nilipo.
Naam, naam.
Kwa hiyo kama kuna credit za kwanza na washukuru wazazi wangu.
Wazazi, naam. Kipindi hicho chenyewe ulikuwa unamfuatilia nani zaidi ambaye ulitamani nabii mkuu at least uwe kama yeye ama umzidi?
Wakati wa utoto Ilikuwa ngumu miaka hiyo kwanza kuona nabii.
Naam.
Ilikuwa hamna nabii miaka hiyo. Nabii imekuja kusikika wakati nimekuwa nabii kwenye nchi.
Naam.
Lakini kabla ya hapo ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ni wainjilisti, wachungaji, basi mambo ya kawaida tu. Na wakati unapofika mimi sasa kipindi changu ndio nikaona kama ni kitu kigeni tofauti. Lakini kama ni kilikuwa na nyota tangu utoto.
Utotoni, naam.
Yeah.
Historia inazungumza nabii mkuu kwamba wewe ndo nabii wa kwanza Tanzania.
Yes.
Na tamani kujua mapokeo wakati ule unajitambulisha ama watu wanakutambulisha kama nabii mkuu. Watanzania walikuwa wanakuona vipi?
Ilikuwa ngumu sana kwa sababu unajua kipindi hicho tunaongea wakati nilipokuwa naanza kuwa nabii kwenye hii nchi. Kwanza hilo neno nabii tu mtu kusikika nabii lenyewe peke yake lilikuwa ni puzzle nalo pia, ilikuwa ni fumbo kwamba sasa nabii huyu nabii katokea wapi sasa?
Wanashangaa. Naam.
Huyu nabii mtu anawezaje kuwa nabii?
Naam.
Naona mpaka leo bado kuna problem.
Kabisa.
Mpaka leo kwamba unaweza kuona watu hata katika kucomment unaona kabisa hamna nabii. Kuna mambo na wengine wanasema Yesu alisema kutatokea manabii wa uongo.
Naam.
Kwa hiyo kuna maneno kama hayo yanatokea, lakini hiyo yote inatokana na mtu kutokujua context ya au maana halisi ya maneno Yesu aliyoyaongea. Kwa sababu kwenye Biblia katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 unasema naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na wengine walimu.
Wachungaji na walimu.
Sasa kama alitoa hawa wote, inakuwaje yuko tu mwinjilisti na mchungaji? Hawa wengine wako wapi? Kwa hiyo sasa ina maana kama hamna nabii basi hamna mchungaji.
Kabisa, naam.
Hamna mchungaji, kama hamna mtume hamna mwinjilisti. Vyote viwe vimefungwa.
Na kwenye elimu tu nabii mkuu, natamani unisaidie utofauti sasa wa nabii na hao wachungaji ambao tumewazoea labda ndo wako wengi pia, ni nini kwenye utumishi?
Ndio. Sasa ni zile kazi. Kazi ndo zinatofautisha kati ya, ni kama katika idara za serikali, kazi ya waziri fulani tofauti na huyu, kazi ya katibu mkuu tofauti ya huyu, kazi ya mkuu wa mkoa tofauti ya mkuu wa wilaya, zinakuwa zina viwango tofauti tofauti.
Naam. Naam. Tofauti tofauti.
Sasa na kazi ya nabii, kazi yake ni kutoa instructions kwa wanadamu, lakini kazi ya mtume ni kupeleka yale malengo aliyotumwa na Mungu kutokana na maneno ya kinabii, kuyafikisha kwa watu.
Naam. Naam.
Nabii anaweza kuongea akaondoka, usimuone tena.
Naam.
Lakini mtume atafika kwa watu, atakwenda. Mwinjilisti ataenda huko vijijini kabisa kupeleka hiyo neno hilo hilo, lakini analisogeza mbali kabisa kwenye shina kule chini kabisa.
Mbali, naam.
Mwalimu kazi yake atafundisha, atakaa mahali kufundisha mpaka watu waelewe kile anachoongea, kuelewa ile sera na taratibu za ufalme wa Mungu, kuzielewa kabisa vizuri.
Naam.
Na mchungaji atakaa mahali sasa kufundisha, yani kuchunga kondoo wasitoke nje ya zizi.
Wasitoke nje mstari, naam.
Hizo ndo tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunafanana kwa tofauti.
Naam, huduma yenyewe naam, okay.
Yes, yes.
Huduma yenyewe ni Ngurumo ya Upako.
Yes.
Na tamani pia kujua lilitokea tokea wapi hili jina na ni kwa nini?
Jina la Ngurumo ya Upako lilitokana na inspiration. Yani kuna kitu tunaita inspiration, yani uvuvio, ile hali fulani unaongea alafu baadaye linatokea neno fulani hivi linakuwa ndo neno msemo wa nchi au wa watu wengi, kutokana na, nadhani nyie mnajua hata kwenye siasa ndio iko hivyo, inaweza likazuka neno pale watu wakalibeba likaanza kwenda moja kwa moja.
Nakuja. Naam. Likavuma, naam. Naam.
Kwa hiyo ni kama hivyo, alitokea moja katika moja ya mahubiri yangu nilipokuwa nahubiri, kwa hivyo likatokea jambo kama hilo, basi ikawa ndio limeshikwa moja kwa moja.
Naam.
Ila jina la usajili la huduma hasa ni kanisa, ni Global Concert Church, ya ambayo ndani ya katiba ndo kuna neno Ngurumo ya Upako.
Huduma. Okay.
Sasa ndo linafafanuliwa zaidi.
Naam.
Yes.
Kwa miaka zaidi ya 45 sasa, nini kizuri ama kibaya ambacho unakikumbuka ambacho labda kilitikisa huduma yako na wazo ama fumbo ambalo umesema ulipewa tokea ukiwa mtoto?
Yes. Yes. I think kibaya, tuanzie pale.
Naam.
Kibaya ni unaona kwanza, unaona mbali, hiyo ni kizuri.
Naam.
Unaona mbali kwamba kule kule ndo ninakokwenda kule. Road map, GPS inakuonyesha pale ndo unapofika, ni pazuri.
Naam. Naam.
Yaani kama hapa tulipo mfano. Lakini sasa ile barabara, ile roadmap ya kufika ile ndio ina discouragement nyingi kwenye maisha.
Kuiendea,
Sasa kibaya ni kile ambacho unafika mahali unaambiwa maneno ambayo sio. Kwa mfano unaweza kuambiwa mchawi, unaweza
Freemason ama kipindi hicho haikuwepo.
Ndio vilikuja navyo pia hivyo kwa wakati wake, unaambiwa Freemason, unawezekanaje mtumishi wa Mungu anafanikiwa hivi? Lazima iko hivi, lazima. Lakini ukiangalia Biblia inaposema, Mungu anaposema mbingu na yani okay, mali na vyote vijazavyo dunia ni fedha na mali, na vyote vijazavyo dunia ni mali ya Mungu. Sasa unawaza kama bosi wako ndio anamiliki kila kitu, sasa wewe utakuwaje mtu wa kawaida?
Mtu wa kawaida.
Pale ukishafikiria hivyo unaona kama vile kuna mahali tutakuwa tumekosea. Na nadhani zile fikra duni, fikra duni. Unajua kuna kitu kinaitwa kifungo cha fikra, na hicho ndio watu wengi wa Afrika tumekuwa na hicho kifungo cha fikra. Ukifungiwa hapo hutoki. Sasa kutoka kwake ni mpaka mtu mwingine tena aje akufungue, kama vile tulivyopata uhuru.
Naam,
Lazima kuna mmoja kama Mwalimu alikuwa na upeo zaidi ya wengine, kwa hiyo akajua kabisa tuko kwenye vifungo.
Jitose, naam. Naam.
Sasa na ndio ilivyo na hata katika haya mambo. Kwa hiyo ninachokumbuka kibaya kabisa kikubwa ni hicho, kuambiwa vitu ambavyo Sivyo.
sivyo. Naam.
Wewe mfano hujawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, hujui mambo hayo hata siku moja, hujawahi kuchanjwa chale, uelewi chochote, alafu unaambiwa hivyo vitu
vyote vya kwako. Naam.
Sasa unawaza hii maisha yamekaaje? Kwa hiyo inapelekea mahali mpaka unakata tamaa.
Naam.
Lakini ukishaangalia ile road map kule GPS inapokupeleka unasema hapana, lazima nipiganie maono yangu.
Lazima nikaze nifike. Naam.
Kwa hiyo unazidi Kwenda.
kwenda. Naam.
Hatimaye tumefika, tunaendelea.
Kwenye zuri natamani labda miujiza mikubwa ambayo ilitikisa wakati wa kanisa ikalipeleka mbali zaidi kanisa kufahamika.
Miujiza mikubwa ni mingi, kwa sababu kuna wakati unaweza kuona, kwa mfano unaombea viwete, unawatamkia tu, kwa sababu nabii huwa haombi, anatamka. Tofauti sasa ingine ndio hiyo.
Naam.
Nabii anatoa matamko ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Yeye anatoa tu tamko kwamba kuanzia sasa umepona.
Umepona, naam.
Na ndio umepona kabisa. Kuanzia sasa nimerekebisha maisha yako. Na ndio umebadilika kuanzia hapo.
Naam.
Sasa ukichukulia poa neno la nabii huwezi kufanikiwa. Lakini ukilichukulia serious, unafanikiwa. Nabii hatumii chumvi, hatumii maji, hatumii sijui mafuta, sijui hatumii nini. Nabii ni tamko tu. Akishatoa tamko Imekuwa.
mtu ameachiliwa.
Kwa hiyo kuna matukio mengi niliyotamka, wewe kuanzia sasa umepona, umefunguka, mtu ananyanyuka anaondoka. Wewe kansa imeisha, unakuta mama ameliwa na nani kansa kwenye maziwa yake yote yameungua, karibu yanaisha, damu zinatoka, uozo, ameoza kabisa. Lakini yani mimi nakumbuka nilionyeshwa hivi, alifunua hivi, unaona ile harufu ikajaa kote kote kote. Alafu mimi sikuweza kula nyama mwezi mzima baada ya kuona ile hali. Lakini nilipomtamkia tu kuanzia leo umepona, baada ya wiki mbili palikauka. Kwa hiyo kuna vitu vingi na vingine vingi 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 Yes.
vimetokea. Miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa zaidi Nabii Mkuu ni kwamba kumekuwa kuna maigizo mengi kanisani.
Yes.
Ni mtu si mlemavu, si kiwete, lakini bahati mbaya ni kwamba inasemekana mko baadhi ya viongozi wa dini ambao mmekuwa mkitengeneza watu wa namna hiyo, mnakuja kuwatamkia, mtu anasimama ili tu kulitangaza ama kutafuta kiki kwa kanisa, tunazungumza hivyo.
Okay.
Ili limewahi kukutokea labda wakati fulani ukafanya kitu kweli kikatokea, lakini bahati mbaya jamii ilivyolichukulia ikachukulia tofauti?
Mara nyingi watu wanaweza kusema, unajua lazima sasa utofautishe maneno ya watu, lakini pia lazima uangalie ukweli halisi, kwa sababu ukweli halisi haujifichi. Kama umedanganya, umewapanga watu, huo ni ukweli halisi ambao unaonyesha uongo ulio ndani ya huo unayojaribu kuuita ukweli.
Kweli.
Kwa hiyo hilo litajulikana, kwa sababu wale wale watu uliowapanga, wale sio ndugu zako, hujazaliwa nao.
Kuna siku atayamwaga.
Kuna siku watayamwaga, watayasema wazi wazi tena hadharani. Umeona eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, Waarabu wanasema alhamdulillah. Mimi sijawahi kupita kwenye michakato ya namna hiyo.
Je, kwa maigizo?
Sijawahi kuwa, vitu vyangu vimekuwa authentic, real, na Hata mtu yeyote aliyewahi kuwa kwenye huduma yangu anahakikisha kabisa kwamba hakuna mtu ana evidence yoyote ya kusema kwamba mimi nimewahi kumwambia fanya hiki alafu tufanye hivi tufanye, hamna, hamna.
Naam, naam, naam.
Ndio maana nimesimama mpaka leo niko imara, kwa sababu kitu cha ukweli kinadumu, lakini kitu cha uongo uongo huwa kinaenda kinakuwa exposed, alafu kinakuwa hakidumu.
Naam. Hakikai muda mrefu.
Yeah.
Nabii Mkuu, mwanzo umeniambia kwamba ndoto ama fumbo ambalo ulikuwa nalo lilikuwa la mbali.
Yes. Yes.
Kuna ukubwa fulani ambao ulikuwa nao. Na natamani leo kidogo nipatie tathmini fupi tu. Umefika kule ulitamani kufika? Kama hujafika uko asilimia ngapi leo?
Sijafika kwa kweli. You can never learn it all. Huwezi kuwa umejifunza kila kitu na umeachieve kila kitu. Ila naweza kusema I think by percentage unaweza ukasema angalau nimefika 50%.
Okay.
Sasa hivi hapa nilipo sasa hivi niko 50%, yeah.
50%. Na bado una ndoto za kufika 100.
Bado na ndoto bado.
Naam.
Yeah, you should never stop to dream. Yeah, lakini pia hutakiwi kudumu kwenye ndoto maisha yako yote. Unatakiwa kufika mahali ufanye ndoto zako ziwe reality, ziwe real. Yeah, usiendelee kuota siku zote.
Naam.
Yeah.
50% ni umechelewa au ndoto ni kubwa sana?
No, no, ndoto ni kubwa sana.
Naam.
Ndoto ni kubwa sana. Yaani kama hapa nilipo wewe unaona kabisa niko 50%, unaweza ukafikiria wewe mwenyewe.
Ndio maana nashangaa. Naam.
Kwa hiyo mtu mwingine kwa hapa nilipo angesema ameshafika. Yeah.
Miongoni mwa sifa ambazo uko nazo Nabii Mkuu ni nabii wa kwanza Tanzania.
Ndio.
Huduma ipo, tunaiona inakwenda mbele. Lakini bahati mbaya sisi ni binadamu. Leo tupo, kesho hatupo.
Yes.
Mfano leo umeondoka, unahisi huduma ya Ngurumo ya Upako utakuwa umeiacha mikono salama?
Yeah. Yeah.
Kwa maana kwamba una watoto ambao unaamini kabisa huduma na wazo lako wanaweza kulipeleka bado mbele.
Kwanza nafikiri kiongozi mzuri ni yule anayejenga watu wengine bila kuwa na hofu kwamba watampindua. Huyo ni kiongozi mzuri sana, kwa sababu unakuwa unawajenga kama Mwalimu Nyerere mfano na viongozi wetu wengine mpaka leo.
Naam.
Kuna watu lazima utawajenga waweze kujua kwamba wamekuelewa katika maono yako na hivi, na watakufuata na watakuwa wewe siku moja au zaidi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba huduma yangu inasambaa zaidi ya nchi 147 by now, leo tarehe tunapoongea. Na nchi 147 duniani ni zaidi ya 70%.
Kabisa.
Kwa hiyo na nimefundisha watu na wanafanya kitu ninachofanya. Sasa nina furaha kwamba okay, nadhani nimejireproduce kwa njia namna kubwa. Hata kanisa langu lenyewe la hapa, kanisa makao makuu la hapa Arusha,
Naam.
alinitegemei mimi kuwepo. Yaani hata hivi ninavyoongea, maana mimi sasa hivi nasafiri sana kwenda nchi mbalimbali duniani kwa ajili sababu na huduma nchi 147.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo kanisa halinitegemei tena. Naweza kuliacha mwezi mzima na likaenda, watu wamejaa, wakaendelea kuwepo na viongozi wengine wakaendesha kazi kama kawaida na
Likaenda. Naam. Hamna upungufu wote unaonekana.
hamna upungufu wote unaotokea.
Naam. Lakini kuna waumini wanakuja kwa sababu yako, eh? Kwamba mtu anatamani tumkute tu nabii.
Wapo.
Yeah.
Niwepo na yeye. Unajua sasa nyakati hazifanani.
Naam.
Sio kila siku wanasema, sio kila siku Jumapili au Jumatatu au siku zina
Yeah. Zinatofautiana.
yeah.
Kwenye familia kwenyewe kuna mtoto labda ndugu ambaye amefuata nyayo zako?
Unajua hiyo sasa huwezi kulazimisha. Mimi mwenyewe baba yangu alikuwa anatamani niwe dokta, kwa sababu yeye alikuwa ni dokta wa kwanza katika wale madokta 50 wa Tanzania wa Mwalimu Nyerere wa hospitali.
Okay.
Yeye alikuwa ni dokta kati ya wale madokta 50. Kwa hiyo alitamani sana niwe dokta, lakini unaona nikuja kuwa tofauti kabisa.
Naam, naam.
Na mimi sasa nikafaulu kuliko yeye ambavyo angekuwa dokta katika maisha ya kawaida.
Naam, Ndio.
Sasa umeona? Kwa hiyo huwezi kuforce hiyo, lakini nafikiri kila mtu anaendelea mpaka sasa kufumbua fumbo lake.
Na uzuri bado kuna muda, kuna wajukuu labda watafuata vitukuu na kadhalika. Naam.
Wanaendelea, ndio.
Mwanzoni umenifahamisha kwamba wewe hutumii maji, hutumii mafuta, hutumii chumvi. Ni vitu maarufu sana siku hizi kwenye makanisa mengi.
Yes. Ndio.
Ni kwa nini hutumii, lakini unazungumzia vipi hiyo style ama huo mtindo ambao unatumika sasa na viongozi wengi wa dini siku hizi?
Mimi siwezi kuingia kuchokonoa sana huko ndani, lakini nitaongea kwenye perspective yangu mimi kama mimi.
Yeah.
Unajua gimmicks ni nyingi sana sasa hivi. Gimmicks ni nyingi sana, watu wanataka kupiga hela.
Sasa sisi nikifanya pokea nguvu ya Mungu, watu hawapokei. Kwa hiyo inabidi nije na labda nije na niuze chupi za upako au labda niuze mashati ya upako, vitambaa vya upako, sijui maji ya upako, mafuta ya upako, mandazi ya upako. Sasa vitu kama hivi vyote ni ili watu tu, na unajua watu wamezoeshwa kushikishwa vitu na waganga wa kienyeji. Yani kishaenda kule unaambiwa hiki utatumia hiki utafanya hivi. Kwa hiyo akienda kanisani akaambiwa pia kuna hiki cha kushika, jaza hiki naongeza na hiki na hiki, anabeba kwa sababu anaona watu wamezoea kushikashika Vitu.
vitu.
Sasa lakini utaratibu wa kibiblia, Biblia inasema kabisa kwamba alitupa nguvu sisi, alitupa uwezo. Huo uwezo unakaa ndani yetu, sio
kwenye vitu.
Unakaa ndani yetu. Kwa hiyo huwezi kuchukua labda maji au Fanta unakuwa unamwaga mwaga hivi mahali sijui nini, yani kama uchawi hivi. Vitu kama hivyo vinaonyesha weakness kubwa sana kwenye kanisa.
Vipi kuhusu wengine ambao nabii labda wanaombea vitu, udongo?
Ndo nilisema pale mwanzo siwezi mimi kuongea vitu vyovyote kuhusu wao watu, lakini naongea kwa upande wangu. Mimi naona vitu vingine havijakaa sawa. Ila kuna maneno fulani unaweza kutamka. Manabii walikuwa wanatamkia vitu kama hivyo. Kwa mfano wanatamkia maji yakiwa machungu au labda udongo, labda unazaa mapoza au hivi, au maji yana hivi hivyo, au nchi inazaa mapoza. Walikuwa wanatamka vitu vinakuwa hai. Ila sasa siku hizi imekuwa ni business. Watu wanaenda Israel wanachukua udongo, wanakuja huku wanauza hivi. Mambo yamekuwa mengi sasa hivi, yani ni shida kidogo, kuna shida. Ila mimi siongei kuhusu watu wote.
Lakini utumie na utotumie hivyo vitu.
Mimi hapana.
Neno linatosha.
Ya kabisa.
Naam. Manabii wengi siku hizi wapo.
Ndio.
Wewe ni wa kwanza, wamekuja wengine hapa katikati umewaona kwa namna tofauti tofauti. Nilitizama interview yako moja ukazungumza kwamba unatamani sasa tuwe tuna mlezi ama chombo ambacho kitatuguide ili kuenenda na ile misingi ya kinabii. Nini ambacho umekiona kwa manabii wa hivi karibuni ambao wamekuja?
Okay. Ambao wamekuja hivi sasa wamekuwa na mambo mengi, wengi wanahitaji guidance. Guidance ni mwongozo. Mwongozo ni muhimu sana kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi hali ilipofikia au kanisa lilipofika sasa hivi la ujumla wake, yani siongelei dhehebu la mtu, naongea kanisa kama waumini wote. Tumefika mahali ambapo ni karibu kila kitu kinaenda. Yani chochote mtu atakachokileta anataka kukiingiza kanisani kifanye kazi. Kwa hiyo sasa hali imekuwa mbaya. Kwa hiyo ndio maana nikasema panahitaji regulatory board au committee inayoweza ku regulate au kugovern haya mambo yote hawa watumishi tumishi, ili kuwe na watu waliotangulia kama sisi tunaweza kuongea sasa na vijana kwamba muongozo ni huu. Unajua sasa hivi skendo ni nyingi sana za watumishi, nyingi sana kiasi kwamba unashindwa umwamini tena yupi, na watu wanapoteza imani kwa kila mtumishi kwa sababu sasa skendo zimekuwa nyingi.
kabisa,
Lakini mfano kama kutakuwa na watu wanaofundisha maadili kwamba jamani, njia hii mnayopita sio, tulipita hivi na tumetoboa hii sio. Hapo sasa kidogo utaona kama mambo yanaweza kwenda vizuri, yeah.
yanaweza kwenda Unaamini pia kwenye kusoma kwa viongozi wa dini at least kupita kwenye vile vyuo vya
kabisa, Yes, hilo ni la muhimu. Mimi mwenyewe nina PhD katika mambo ya kanisa na huduma. Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana.
Inawezekana changamoto ambayo umeiona labda ni wengi kutokupita kwenye hiyo misingi at least ya shule.
Okay, hiyo moja hapo, kwa sababu knowledge pia ni kitu muhimu sana, lakini pia nadhani na kukurupuka. Wengi wanakurupuka, unakuta mtu ameota ndoto anasema nimeona taa kubwa sana, yani kama Mungu ananimulika, kumbe labda ameota taa ya fuso labda kali sana ile. Kwa hiyo sasa vitu kama kuna kukurupuka sasa hivi kwingi, yes, kuna kukurupuka kwingi, yeah.
Naam. Yes. Tunazungumza sasa hivi makanisa yamekuwa mengi.
Ndio.
Na kama ulivyozungumza pia manabii, viongozi wa dini wamekuwa ni wengi. Lakini bahati mbaya ambayo mimi naiona nabii mkuu ni kwamba maovu hayaishi.
Ndio.
Ni ninyi mmeshindwa kufika kule kwenye wito wenu au mmezidiwa nguvu na mambo ya kilimwengu?
Kwanza hatuwezi kumaliza maovu yote, hilo la kwanza.
Naam.
Yes, hatuwezi ku outgrow, ila tutafanya yale ambayo tunaweza kuyafanya.
Maana ni kwamba kuna vitu vina washindeni ama?
Hapana, hamna kitu kinatushinda. Isipokuwa unajua huwezi ukasema nimefanya sasa nimemaliza maovu yote. Hata Yesu Kristo aliondoka, aliacha watu bado watu walevi. Kwanza walimuua yeye mwenyewe, hilo la kwanza, kuonyesha watu ni watu watukutu, wana mambo mengi. Na mambo yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo hata leo tunafanya yale yanayowezekana. Wakati wako ukiisha, wengine wanaendelea, na wako wakati wao ukiisha hivyo.
Wanaendeleza.
Lakini eventually tunaendelea kupunguza ukubwa wa matatizo. Sio hatuwezi kumaliza, ila tunapunguza ukubwa wa matatizo yaliyopo yao.
Kubwa matatizo. Miongoni mwa vile ambavyo kidogo nimeviona pia nabii mkuu ni kuhusiana na masuala ya uchumi.
Ndio.
Watu wanatamani kuwa matajiri, kuwa na fedha, at least mambo yaende vizuri vile ambavyo wanatakiwa kwenda. Lakini bahati mbaya haiko hivyo. Wewe binafsi natamani kujua unajisikiaje kuwa na waumini ambao kimsingi labda hata kupata milioni 3 tu imekuwa shughuli?
Kwanza mimi namshukuru Mungu, waumini wangu wengi nimeinvest katika knowledge ya kuwafundisha namna ya kufanikiwa. Yaani hilo sijalifanyia utani hata siku moja. Kila nilipowaona nilijaribu kuwafundisha namna ya kufanikiwa. Na wameyashika yale mafundisho, wameyafanyia kazi, wanaingia kwenye kazi, wanafanya kazi kwa bidii.
Naam.
Huwezi kuingia kanisani kwangu ukakuta muumini ambaye ni maskini kabisa, yaani yule chakari kabisa,
Kwamba hana hata sadaka, haiwezekani.
Huwezi ukakuta namna hiyo. Yaani kwanza wachangamfu usoni tu ukiwaangalia unaona kabisa kwamba hawa watu wako kidogo wana nafuu fulani ya maisha.
Vizuri.
Labda awe ni mgeni amekuja siku hiyo ndo na yeye anakuja kujitafuta sasa kwa nabii mkuu, ndo utamuona yuko tofauti.
Naam. Tofauti, ndio.
Hilo la kwanza, hilo nimelisimamia vizuri na linafanya vizuri. Lakini sasa mengine ni kweli watu wanajaribu maisha yanakuwa magumu na hivyo sasa inategemea kila mtu aliko huko anako sali na nini, waendelee kuwauliza wachungaji wao, si wanawaona wanavyowafundisha
Nini kinatokea? Naam. Tofauti na viongozi wengine wa dini, nabii mkuu, sikuwahi kukusikia ama kulisikia kanisa lako likitoa labda matamko.
Yes. Yeah.
Tumesikia mara nyingi tamko labda la Pasaka, la Krismasi, na bahati nzuri, bahati mbaya ni kwamba matamko hayo mengi mara nyingi yamekuwa yakizungumza kuhusu udhaifu ambao labda unatendwa na serikali ama na mifumo fulani ya kiserikali na kadhalika.
Ndio.
Wewe ni kwa nini umejitenga na hivyo vitu? Mfano majuzi tumekuwa labda na matukio ya utekaji.
Yes.
Makanisa baadhi yalizungumza, lakini wewe ulikaa kimya kuzungumza.
Unajua mimi ni nabii mkuu.
Naam.
Na nabii huwa hawezi kukurupuka kuongea vitu. Ana instruction kabisa ya kitu kinavyokuwa. Na kama hajaulizwa na watu hawezi kutokeza kusema mimi nawaambia mimi ndio fulani.
Yeah.
Ujinga huo mimi sina kwa kweli.
Naam.
Kazi yangu naijua vizuri, namfuata maadili ya kazi yangu na weledi katika hii kazi kwa miaka hiyo yote, ninaelewa kabisa ninachotakiwa kufanya.
Naam.
Ila pia kuna nidhamu katika kazi. Huwezi tu kwa sababu wewe ni kiongozi wa dini kwa hiyo unataka kukurupuka kuongea au unatukana serikali, unalaumu viongozi, unafanya hivi, utafikiri wewe ukiambiwa fanya wewe unaweza kufanya.
Unaweza kufanya.
Hicho ni kitu hakiwezekani. Ni sawa na shabiki wa mpira tu akiwa nje, hapo atapiga hivi, bwana pia anaanza kutukana na matusi.
Ingekuwa goli na
Lakini ukweli ni kwamba yeye akipewa ule mpira anapiga mweleka chini.
hawezi kufunga. Naam.
Kwa hiyo nadhani ni nidhamu katika kazi. Nidhamu katika kazi.
Bahati mbaya iliyoko ni kwamba nabii mkuu huku nje watu wanaamini sasa labda uko kwenye chama labda vile ambavyo uzungumzi watu wanahisi labda sasa nawe uko upande huo wa serikali kutokukemea mambo yanayofanywa na serikali ambayo si mazuri
Nani anaamini? Wanaamini hivyo? Wa nini? Sikiliza bwana nikwambie. Hatuishi nje ya serikali. Kila raia anaishi ndani ya serikali. Hamna raia hapa yuko above anaishi nje ya hamna, kwa sababu kila kitu kilichoko nchini sasa kiko governed na government na serikali.
nje ya serikali.
Lazima tufuate utaratibu. Kwa mfano, nitakupa mfano mdogo tu.
No.
Sisi viongozi wa dini Sisi Wakristo, Waislamu na wengine hatujawahi kuwa na historia hata hapa Arusha, mimi tangu nimeishi, kwamba eti tukutane wote sisi tujiite wenyewe, tujiorganize wenyewe nje ya serikali, tukutane na tukakutana tuongee mambo ya muhimu, haijawahi kutokea.
Islam.
Ila serikali umuhimu wake ulionekana pale walipo kupitia mkuu wa mkoa walipoweza kutuita viongozi wote wa dini.
Naam.
Mimi sijawahi kuhudhuria hivi vikao vya dini vya watu wa dini, lakini kupitia mwaliko wa mkuu wa mkoa nikaweza kuhudhuria, na pale tukawa tuko wote kwa pamoja. Yaani unaangalia huku Muislamu, huku dini fulani, huku dini fulani, huku Mkristo, huku watu ambao msingekaa mkutane hata siku moja. Lakini sasa umuhimu wa serikali umeweza kutukutanisha sisi tukakutana pamoja.
Kuunganisha, naam.
Lile tendo zuri sana alilofanya mkuu wa mkoa, mimi nalipongeza. Sasa niambie, unaishije nje ya serikali sasa?
Naam.
Unaishije nje ya serikali? Hayo mambo kama hayo ungefaulu vipi? Sasa mimi mfano niseme naitisha viongozi wote wa dini, nataka tukutane. Amna mtu atasema, ah, huyu asitui nani, asituletea anatuita huko kwa ajili gani?
Na mambo yake huyo. Naam.
Unaona? Lakini sasa serikali ina umuhimu wake, na serikali ndio kama inavyotusupport sisi watu wa dini, inatusajili, inatupa vibali vya kusali, inatupa wepesi katika kazi zetu.
Naam.
Na sasa na sisi tunashindwa nini kuipa wepesi katika shughuli zake?
Kwenye kazi zake, naam.
Kuna umuhimu wa kuipa serikali shavu katika shughuli zake.
Naam. Maanake ni kwamba ukiulizwa kuhusu kile ambacho watu wanafikiri hakiendi sawa, unaweza ukajibu, lakini mpaka uulizwe.
Yeah, mpaka niulizwe.
Naam.
Yeah, siwezi nikakurupuka nikaanza kutoka naanza kuongea ovyo.
Okay, naam.
Yeah.
Tuzungumze kidogo kuhusu pia mwaka 2024.
Ndio.
Ni kawaida yako mara nyingi tumeona kanisa lako likitoa jumbe mbalimbali wakati tunauanza mwaka. Na niliona tangazo lako moja pia ukazungumza kwamba tarehe 31 ndiko ambapo utatoa ujumbe pia kuelekea mwaka 2025.
Ndio kabisa.
Mwaka wenyewe huu wakati tunakwenda kuumaliza, unauona vipi, umekwenda vipi?
Ndio.
Kile ambacho ulikitabiri, ulikizungumza kimetokea?
Kwa mwaka, kwa jinsi ambavyo tamko lile nililolitamka mimi la kuingia mwaka huu limeenda vizuri, kwa sababu nikiangalia waumini na mafanikio tuliofikia, naona mambo yanaenda vizuri sana. Pale kanisani kwangu ukiangalia, nimejenga kanisa na nimelisimamisha kabisa likawa vizuri kabisa linapendeza.
Naam.
Kwa hiyo mwakani Mungu akitujalia nitalikamilisha vizuri, litakaa vizuri. Na lakini waumini pia wamepiga hatua kimaendeleo na kimaisha, kwa sababu ulikuwa ni mwaka wa kupanda viwango katika level fulani, na kwao wamepanda viwango, wamekaa vizuri.
Thamani inaonekana ile ambayo ulitabiri.
Thamani inaonekana, ile ongezeko la thamani yao linaonekana.
Naam.
Kwa hiyo sasa nadhani ubora pia wa mwaka unategemea na position uliokaa katika dunia na mahali pale unapoishi na nani unamfuata.
Naam.
Kwa hiyo nadhani kila mtu sasa ata evaluate, atatafuta thamani, tathmini ya pale alipo sasa.
Hatua amepiga kiasi gani?